Mimi kama jamaa kutoka Homa Bay nimeona watu wameenda holiday, watu wamejaa kwa kiwanja, wengine walilala huko, lakini watu wametuangusha na MP wetu venye kama wamesema, watu wanateseka, wana mobilize watu wakiwapatia pesa waende wajaze kiwanja. Mimi nataka niambie watu wa Homa Bay, hata mjaze kiwanja hadi ijae nje, sisi kitu tunajua William Samoei Ruto lazima aende nyumbani, si tafadhali na si kubembelezana. Na mimi nataka niambie watu, kama una support William Samoei Ruto, maisha ya William Samoei Ruto nakupeleka mzuri na unaishi mzuri, iko sawa. Na kama una support William Samoei Ruto na hata chakula ya kukula peke yako kuweka kwa meza ni shida, hata kusomesha mtoto wako ni shida, kulipa rent ya mtu bali ulipe, unajaribu venye utalipa, una kazi, ni wewe ni mjinga, hujaiona. Mimi nataka niambie Wakenya, sisi Wakenya 2022 tulitoka mzuri tukapiga kura. Venye tulipiga kura tukaambia turudi kwa nyumba, tukarudi kwa nyumba. Lakini venye tulipiga kura yetu, sisi tumepiga kura miaka na miaka na nenda, miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu tumebenefit nayo kama watu wapigaji kura. Unapata mtu anakuambia ati Raila akicheka yako sawa. Mimi Raila hata akicheka mimi siko sawa, kwa sababu mimi sikuli kwa mlango ya Raila na sikuli kwa mlango ya Ruto. Lazima niende nitafute nifanye mjengo nipate vile nakula. Lakini wewe una support Ruto na wewe mwenyewe hata Ruto hakujui, anakuangalia tu kwa TikTok ama anakuangalia kwa simu, wewe unamsupport. Lakini William Samoei Ruto hawezi kuitia tu hata kazi, wewe uko kazi. Hata ukiangalia wenye wanakuja hapa ni watu wenye wanapinga serikali. Mtu wa serikali hajawahi kuja kwa hii bunge, which means watu wanapinga serikali wako na nguvu, wanaweza kusaidia kushinda mwenye ako kwa government. Mtu wa government hana haja na wewe kwa sababu amekalia na matako mbili. Yeye anajua 2027 ikifika anaenda kukalia tena. Wewe hata umsupport usipomsupport anajua ataiba. Na mimi nataka niambie hii group ya kuiba kura, this time hamtaiba. This time tunapiga kura, mnahesabu, sisi pia tunahesabu. Mkiiba hata sisi tunaiba. Mkiapisha sisi pia tunaapisha. Na mimi nataka niwaambie 2027, kama wewe ni muoga, wewe urudi kwa tumbo ya mama yako. Na kama wewe si muoga, tunataka kumenyana na wao watu hadi dakika ya mwisho. Kwa sababu watu wanamaliza nchi yetu. Pesa wameenda kugawa Homa Bay. Ati mtu ananiambia ati huyu jamaa anaitwa mwenye amekalia pesa anaitwa nani? Mbadi. Mbadi ni msuba kama mimi. Amesaidiwa Suba wangapi? Mbadi amesaidiwa Suba wangapi? Kama Mbadi mwenyewe, barabara kutoka mahali inaitwa Mbita ikienda Sindo hadi huko Nyandoto ni mbaya. Wanaunda nini? Bwana, tuache kudanganyana. Wao viongozi wetu tunachagua kuna kitu inatufanyia. Kazi yao ni kuenda kukaa na William Samoei Ruto, hawana umepiga naye picha. Wao viongozi wetu tumechagua Nyanza ni bure. Ni masangwenya tupu. Ukiangalia mtu kama Millie Odhiambo ni mbunge wangu, ni kizungu mingi na kudansi kwa madhabahu. Hiyo ndio kazi anaweza fanya. Bure kabisa. Mtu roho yake ni ngumu. Hata kutoshi Millie Odhiambo ndiye atoe shilingi yake, maybe akufe ndiye akupatie. Mtu kama Mbadi roho yake ni chafu, hawezi kupatia hata shilingi. Mtu kama Opiyo Wandayi, ati mnasema ati stima iko Nyanza, utaingiza kwa stima na una nyumba, utaingiza kwa mahindi. Mimi nataka niwaambie, mmesema mko mzuri kwa sababu Raila nasikia mzuri. Mimi nataka niambie Wajaluo, sijakataa. Wao watu wanawasupport. Kila mtu apatiwe milioni tatu tatu.
Kabisa.
Kila mtu anunuliwe nyumba.
Kabisa baba. 3M.
Awache kukaa kwa nyumba ya rent. Unapata mtu mwingine anakuja hapa na slippers, anasifu William Samoei Ruto, kitu ya kukula ukisimama hapa anasema mtu opposition, zaidi na mia nenda nikule. Yaani ukula kwa Raila na Ruto. Kumbafu wewe. Na uko na shida hata unavaa long ya 10 bob. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kuja chukua hii mzigo yako yenye hapa Jacaranda, imetuchokesha na kuombaomba.
Sema ukweli.
Sisi nataka kusema hivi. Mimi nataka niseme Nyanza tuko na bahari. Nataka Raila usukume hadi watu wa Nyanza pia wako na factory moja ya samaki. Hii isike ibomolewe iende Nyanza. Moja ikuwe Homa Bay, ingine ikuwe Kisumu. Unapiga mdomo, samaki inatoka kwa bahari inapelekwa katika Rodani mjinga. Sisi Wajaluo ndio wajinga. Hata unasupport William Samoei Ruto. Zile maendeleo zimeletwa huko ni PR. Mimi nataka kusupport watu wa Kisumu. Wenye mliambia wakisema Kasonga aende ama siende, aende. Kasonga siende ama siende, aende.
Watu wa Kisumu nyinyi mko sawa. Mimi nataka nikuambie, sisi tunataka tuambie kitu moja kama vijana. Hati yeko. Sisi tunataka kusema kama vijana, sisi tutatembea na watu kama George Natembeya, wakina Peter Salasya wenye wako hapa, wenye wanajua shida ya wananchi wenye wako hapa. Lakini mtu mwenye anapeleka girlfriend wake, mtoto wake, nephew wake, wa hatutaki kusupport. Sasa hivi George Natembeya ametolewa kwa ofisi, lakini anahudumia watu wa Trans Nzoia one by one.
Kabisa.
Na wewe bado unapiga Natembeya, unatoka kina Natembeya.
Na unalala njaa.
Na wewe unalala njaa. Nyumba ya mabati imekushinda kulipa 1500. Hata 3000 utalipa. Wewe umemaliza 40 years Nairobi, hujaenda kanyaga kwako kwenyu. Hadi mama yako anauliza mtoto wangu alilaniwa. Alafu unakuja kusema hapo unapiga watu wenye wako na babu wenyewe. Raila anatembelea V8. Wewe uko na hata na mguu ya wheelbarrow. Hauna hata mguu ya baiskeli. Bwana, tutumieni akili. Wakenya wanateseka. Wao watu wanamaliza Kenya. Na mkikubali William Samoei aingie kwa 2027, nyinyi wote kwisha, watakuwa na finish kumalo wakichukua kiendanga.
Ishaingia bwana.
Mimi nataka niwaambie vijana, sisi ndio tunateseka. Hata mimi sina kazi wenye wananiona hapa. Ningekuwa niko na kazi singetangaza waende wanifanyia harambee. Mtu anisupport. Sina. Na mimi siwezi support William Samoei. Hata mamangu mwenye alikufa nilizika hapa. Babangu mwenye alikufa. Siwezi support William Samoei, tafadhali muniue. William Samoei lazima aende nyumbani. Huyu jamaa amemaliza Kenya.
Rudia hiyo.
William Samoei Ruto lazima afanye nini? William Samoei must go. William Samoei aende ama asiende? William Samoei Ruto aende ama asiende? Aende. Tumechoka.
Mchango yako Ruto.